Hapo tayari. Hapo tayari tuko na mtumishi wa Mungu mhubiri hapo. Ya huyu ndugu nampenda sana kwa sababu ya moyo alionao katika Bwana na moyo alionao katika maisha yake yote, kwa sababu katika vitu ambavyo anavifanya huwa namuona sana anavifanya kwa moyo, na moyo ambao anaufanya basi huwa ndani yangu anautakaga sana. Hapa alipo hapa yuko anafanya usafi ambao hamna mtu hapa kanisani ambaye shaifikiraje kuja kuufanya. Yaani yuko anafanya huu usafi ambao yaani kuja kufika hapa ukakuta ni pazuri panapendeza kwa sura yote ambayo ukapafika, basi huyu jamaa yuko hapa ndo utakuta yaani ukiwa unamshukuru Mungu kwa ajili ya mazingira kama haya, kwa ajili yalivyo masafi, basi huwezi ukaacha kumtaja huyu ndugu katika maombi yoyote ambayo utakuwa unamuomba na kumshukuru Mungu kwa sababu ya usafi unaoendelea katika mazingira haya. Kwa sababu hapo unapoona hizo zote unazoona nyeupe nyeupe hapo, hizo ni marumaru hizo. Kwa huyu ndugu kila asubuhi nyingi na kila jioni huwa anapadeki hapa na ndugu yake anaitwa Peter. Kila jioni na mara nyingi asubuhi nyingi sana, na wana mpango deki kila asubuhi hapa. Ukifika uje kupakuta ni pasafi, basi wamehusika kwa moyo huo. Yaani ni parefu kupadeki hapa hadi wanawake wenyewe hapo mpakimbia. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho sio kwa anacheka, naona mtumishi wa Mungu Gulo kule anacheka. Ni kashughuli fulani hivi kazito sana. Sasa anaweza kaongea mambo mawili matatu ambayo yanamfanya yeye afanye shughuli ambazo hata wanawake wamezikimbia kuzifanya, yeye ameamua azifanye na kuacha kwenda kuzisaka huko mtaani. Ameamua ajitoe na muda wake wote auweke katika ibada hii ya usafi ambayo anaendelea nayo hapa. Sasa mtu wa Mungu anaweza kaongea mambo mawili matatu hapo.
Amen, amen, amen. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunitia nguvu hata kwa usafi hapo, kwa sababu sio rahisi kufanya kazi.
Yeah.
Kila mtu anafanya kazi, ila kuendelea kufanya kazi sio rahisi kuendelea.
Hiyo ndio shughuli hiyo. Ukishatoka hapo kiuno kimechoka. Sasa kesho mimi sirudi.
Kweli kabisa. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu na hivi vyote hivi ni tunafundishwa hapa hapa kanisani kwamba
Naam.
kazi sio ile tu inayozalisha, hapana.
Ya, kazi sio ile inazalisha tu.
Kazi ni ile itakayokufanya ujisikie vizuri wewe na watu wengine.
Ya.
Kwa mimi ninamshukuru Mungu sana ninapoona mazingira kama haya, na kwanza kwangu mimi naona ni bahati kwanza hata kusali kwa kanisa la Kikosi Kazi. Kwa kweli mimi naona ni moja, ni bonge la bahati ambalo nililolipata, ambalo yani duniani kote nadhani nisingelipata.
Ya. Ya.
Mimi ninamshukuru Mungu sana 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 kwa sababu makanisa kama haya ni adimu sana.
Kweli kabisa.
Ni adimu sana, ni adimu sana.
Sana, sana.
Na pia hata kwenye kufanya usafi hapa, haya yote ni mafundisho kutoka kanisani kwamba unajua maeneo palipo kusaidia lazima pawe pa kwanza kuliko maeneo pengine pote.
Ya. Ndio.
Kwa mimi ninamshukuru Mungu sana. Kwani sasa hivi ni saa 7 sasa hivi.
Ya.
Nilikuwa nina uwezo wa kwenda kuzisaka huko barabarani kupata 1000, 2000. Itakuwa ni siku moja, siku mbili, lakini nimeamua kukata masaa yangu ya kupata kinachodhaniwa kuwa ni cha maana, kwa sababu kipo cha maana zaidi ya cha maana kinachodhaniwa kuwa ni cha maana.
Ndio. Ya.
Mimi ninamshukuru Mungu sana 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 kwa sababu
Yaani unaweza kaambia kwa sababu gani ambayo kubwa kabisa wanakulipa shilingi ngapi hapo kutoka?
mimi
Yaani au kuna sababu gani ambayo imekufanya ni wewe uanze kujitolea hivi?
kwa kweli sababu zipo nyingi sana.
Ya.
Kwanza mimi tu niseme kwamba kama ni fedha, yani hapa na si kana kwamba wananilipa shilingi ngapi. Yani hapa wameshanilipa fedha nyingi ambazo duniani kote wasingeweza kunilipa, kwa sababu mimi fedha ni kile kitendo cha kupona tezi dume bila operation.
Ya.
Yani hiyo ni bonge la fedha kuliko fedha, yani wangenijazia dunia nzima hizi fedha hizi.
Naam.
Yani hata zisingeweza kuniponya tezi dume, hata kama zingeniponya basi zingeniponya kwa maumivu makali.
Ya.
Lakini ninavyoona hapa nimepona bila operation, na ni mazingira haya yaliyochangia mimi nipone tezi dume bila operation.
Ya.
Kwani haya mazingira sio TAG, sio TAG.
Ah.
Haya mazingira sio TAG wala sio Full Gospel hapa.
Hapa ni kikosi kazi, na kikosi kazi sio jengo hili. Kikosi kazi ni mtu.
Ya.
Yaani kuna mtu aliye sacrifice maisha yake mpaka neema hii leo ikatufikia, ikanifikia mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli. Na nimesema hii hapa sio TAG, si kana kwamba na wadharau wana TAG au wana Full Gospel, hapana.
Tuwadharau.
Mimi hapa nilikuwa ni TAG na nilikuwa naimba kwaya, lakini tamaa kwenye ufahamu wangu hazikutoka.
Ya, kweli kabisa.
Si kana kwamba hawakunisaidia, hapana.
Ndio.
Walihusika tu kwa namna moja ama nyingine, kwani unapopanda ngazi nyingine ujue kuna ngazi nyingine uliotoka. Kwa hata mimi hata TAG pia wana umuhimu sana tu, kwa sababu walichangia kwa namna moja au nyingine, si kana kwamba na dharau.
Ya, kweli. Ndio.
Kwa hiyo tunarudi kwenye mada yetu kwamba hapa ni kikosi kazi cha Injili.
Ndio. Ya.
Kikosi kazi sisi hapa tunafundishwa kazi.
Ya.
Kazi, kazi. Kwa hiyo mimi nasema tu kinachonisukuma nifanye hivi, nimelipwa mshahara ambao kweli unalipwa, nimelipwa mshahara ambao yani sijawahi kulipwa popote kule duniani.
Naam.
Maeneo mazingira haya yamekuwa sababu ya mimi kuacha kuzini na kuku, kuacha kuzini na mbwa, kuacha kuzini na ng'ombe.
Ndio. Naam. Ndio.
Haya mazingira haya, usione vya kwangu na viweka mbali ili haya mazingira yawe karibu kuliko vya kwangu.
Haya.
Kwani vya kwangu mimi ninavyoviwaza mimi ni kuwa na uwanja, ni kuwa mwanamke, ni kuwa na vitu ambavyo vinavyodhaniwa machoni pa watu kuwa ni vya maana.
Amen. Naam.
Lakini ninavyoona kwamba kuna kitu cha maana ambacho kimenisaidia, kwani hivyo vya maana hata huko zamani nilikuwa navyo mimi. Hata nikisema sijui ni mke, sijui hivi vingi vingi, si mia mbili mia mbili hivi, mimi nilikuwa navyo mimi. Nina miaka 26 ila nimepita pita kwingi kwingi sana. Kwa hiyo yani kuna hata kama kuna muda wao huwaga vinanisumbua, lakini kwa sababu nilishapita na nikajikanyaga, huwa nasema hapana, hivyo huko ni kweli ni vya maana, kwa sababu mimi bado ni mpagani, ila tu kwa sababu tu ni ufahamu huu tu wa kawaida ambao umesaidika, basi huwaga na utuma usafishe mazingira haya, kwa sababu haya mazingira yamenifanya moja nijikubali sana.
Naam. Amen. Ya.
Yaani najikubali kuliko maelezo, najikubali kuliko, yaani najikubali kuliko. Na ndio maana mimi hata sionaki haya hata kujizungumzia mimi namna nilivyokuwa nina tabia mbaya chafu. Kwa sababu kwa nini?
Naam, naam.
Yaani haya mazingira yamenifanya nijikubali sana sana, yani najikubali, yani najikubali sana.
Amen.
Yani hata hapa najikubali kwa sababu najikubali.
Sije nikawaka. Basi bwana.
Kwa hayo tu machache, mimi ninamshukuru Mungu sana. Nimelipwa mshahara ambao mimi hata kama nikifanya kazi namna gani, huo mshahara siwezi nikaumaliza kuula wote.
Naam.
Mshahara wa kwanza, mimi nimepona tezi dume kwa haya mazingira.
Amen. Ndio.
Nimeacha kuzini na kuku kwa haya mazingira.
Ndio.
Nimeacha kuzini na mbwa kwa haya mazingira.
Ndio.
Nimeacha yani lile wazo la ushoga kwenye ufahamu wangu limetoka kwa ajili ya haya mazingira.
Naam, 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 naam.
Huo ni bonge la mshahara, ni bonge, yani ni bonge la mihela, nina mihela mingi sana.
Sana, sana, sana.
Na pia hii ngozi hii leo hii haibabuki tena kwa ajili ya haya mazingira.
Amen.
Mimi nasema haya mazingira kwa kweli mimi iwe kufa au kupona, haijalishi labda mtu fulani ataongea kivipi kiaje. Ni kweli mimi bado nina madhaifu mengi, lakini nikishaangalia tu kwa pale nilisaidika, kwa pale nilisaidika, basi hata hili dhaifu hili nina imani sana nitasaidika. Basi kwa hayo machache, nina bonge la mshahara nimelipwa na God mwenyewe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana alinifanya nijikubali sana na haya mazingira yote haya. Kwa kweli ninayafurahia sana.
Basi mtumishi wa Mungu, sisi tukawa tumefanya kazi ya shetani ya kusimamisha hapa na huduma unayoendelea nayo. Ya.
Hamna basi ya shetani bwana.
Sababu huyu ndugu amekuja kufikiria wazo ambalo sisi wengine tungekaa hapa hata miaka mingi, sababu alitukuta hapa, amekuja ametukuta sisi watu wengine hapa, lakini tulikuwa hatujaifikiria kuja kusafisha hapa. Lakini katika yeye kwa tafakari alizokuja nazo na maombi ambayo aliendelea nayo, basi yakamtuma kufanya vitu kama hivi. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe yoyote ambaye umeweza kufuatia klipu hii. Amen.